Nafasi moja useme nitalinda. Hapana kulinda. Haleluya. Haijalishi imani ulitaka ilinda mbele, kumbuka eske hapa faida gani ninayo, ni vitu gani ninavipitia, mambo gani ninayapata. Haleluya. Itapeleka kujua hii sio nafasi yangu. Biblia inatuambia ya kwamba mlima mmoja ikakushinda, hamia kwa mlima
mwingine.
Yaani en d'autres termes, mlima mmoja ikakushinda na kujaka na kupeleka mzone ambayo nilikuandaliaka, sababu hii zone haiko yako. Ukaishi pale utateseka, ukaishi pale maadui wataongezeka, ukaishi pale hata ukilima hautakomalisha. Hamujaonaka mtu analima? Kwa wale ambao walishakalima wafanye hivi. Unaona mahali kwenye weye ulilima maragwe yako inashindwa komaa. Wakati unapachoka unasema sitalimaka tena wana hapa mimi naona vinanishinda. Mtu mwingine anakuja ananiambia, anakwambia mama, si ni lazima ile fasi ni na mimi nipatie tu maharagi, si ndio? Unaona sema bwana, wende ulime. Mimi kabisa pale nimeshindwa. Me yeye akalima anavuna bien na wewe ulilima vikashindwa komaa. Kwa nini? Manake ile nafasi yeye ndio ilikuwa destiny yake, donc fasi yake ya kulima ndio ilikuwa pale. Haleluya. Zone yako D'ELEVATION ikafika mahali wengine waliona mauti na kutangazia ya kwamba utaona uzima. Wana wa Israeli, Biblia inaniambia ya kwamba muda mmoja, periode moja, wa Misri wakawafuata Farao na taifa la Farao na majeshi zake wakawafuata mpaka Musa akajiuliza mengi, akasema eske kweli Mungu haende kututupa mwa hii bahari? Haleluya. Nataka nikwambie ile haiko bahari yenye utazama ndani, uko naiangalia me hautazama. Ile shida uko naiona haitakuwa. Biblia inasema ya kwamba Musa akaanza kumuuzi Mungu, akamwambia Bwana, tunataka angamia. Akamuuliza Musa, ambia wana wa Israeli wanyamaze kimya, leo wataona mkono wa Bwana. Akamwambia Musa, andika wale wa Misri uliowaona, wale wenye wako na kufuata hautawaonaka tena. Musa naye hakuamini. Haleluya. Akajiuliza, hii mlima, hii bahari, hawa majamaa eski ni kweli ama ni bongo? Biblia inasema Musa kaendelea kumwita Bwana, aseme walipokaribia wanafika kwa bahari ya Shamu, nyuma maadui wamewasogelea. Aseme Musa akamwambia Bwana, shida zinakuwa sasa hapa tunaisha. Mpaka wana wa Israeli wakalia, mpaka wa Miriam akalia, na wengine walikuwa pale, kundi lote mzima likaanza lalamika. Sasa Bwana akamwambia Musa, Musa una nini? Akamwambia katika mikono yangu nina fimbo. Akamwambia Musa, nyorosha ile fimbo juu ya maji. Akanyorosha fimbo juu ya maji. Aliponyorosha fimbo juu ya maji, akamwambia mwanze vuka pole pole. Yani iko namwambia hii ndio zone yenu D'ELEVATION. Haijalishi ni bahari, haijalishi mlima huko, na zone yenu D'ELEVATION, yani zone yenu ya wokovu ni maji. Biblia inasema wakavuka. Haleluya. Walipovuka, naangalia kama ni mimi niko navuka ile mahali, ng'ambo na ng'ambo maji yamejitenga. Haleluya. Huku maji yamejitenga, mamba wako nachungulia, samaki wakubwa wanachungulia, wanasema hawa nao ni wanani? Mpaka samaki zinaishiwa, mpaka mamba zinaishiwa, mpaka nyoka zinaishiwa. Nataka nikwambie, wakavuka kwa ukimya na utaratibu na maringo. Haleluya. Angalia ile shida uko nayo, biashara na kufunga afya, biashara unakosa wende wapi, Bwana anaenda kukupitisha msolution yako. Haleluya. Bwana anaenda kukutambusha pole pole. Bwana anaenda kukufikisha kunivo yenye hata wale maadui wanaanza shangaa, mbona nilimtega mulonge amepafuka na haimubane, mbona mimi ndio nilimpatia sumu tena kingali. Haleluya.
Mbona mie ndio nilifanya complot wamuue. Haba pale wasoda hawakumwingilia tena wamupige masasi. Pale wamwizi tena mbona mimi ndio niliwaorganize. Hawakubomola tena ile nyumba yake waende waibe. Haleluya. Haleluya. Muda inafika. Nasikia muda inafika ya kuinuliwa kwako. Isipokuwa wewe ndio unaweza funga, ni muda unafika. Na sijui kama nini ndio uko nayo, sababu wakati unafika mzoni yako d'elevation, mbele kwanza uinuliwe. Bwana anaulizaka jamaa, una nini? Bwana akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Musa akasema nina fimbo. Akamwambia nyorosha. Haleluya. Kitakachoacha unareisia mwa ile zone d'elevation ni kile uko nacho. Ambia mwenzako kile uko nacho. Uliza wa pembeni yako, wewe una nini? Musa alikuwa na fimbo, wewe uko na nini? Haleluya. Nataka uniulize mtu nakwambia uko na nini yenye itashinda maadui wako? Uko na nini yenye itakupermettre kuvuka bahari ya Shamu? Mwambie pia uko na nini? Sisi wengine hatuna pesa, lakini tunajivuniaka Yesu. Ambia mwenzako niko na Yesu. Ukiwa na Yesu utavuka katika ile bahari. Ukiwa na Yesu utavuka katika ile butasa. Ukiwa na Yesu utavuka vile vihombo. Ukiwa na Yesu utavuka ile bukesheni. Ukiwa na Yesu utavuka ule upangai. Ukiwa na Yesu, nataka nikwambie maadui watashangaa, wanajiuliza mbone tena tukifika kwake tunakutanaka moto iko na waka kurupango ilishaka kuwa. Nataka nikwambie haiko bulozi, ni sababu uko na Yesu. Haleluya. Uliza mwenzake Yesu iko? Eske Yesu ameingia ndani? Nataka umwambie pia Yesu ameingia ndani kweli? Asijue huenda uko na Yesu kwa midomo ama nje. Unatakata mavazi, unavaa vizuri, umekuwa ndani. Yesu ameingia. Kama ameingia ndani, akishaingia kitu na mpende yaka, akishazama ndani hatokake. Haleluya. Ukiona mtu aliokoka jana na leo anaingia katika dhambi, ujue Yesu hakuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akaingia ndani hatokake. Nikapata ushuhuda wa baba mmoja, akasema alikuwa Msomalia. Haleluya. Periode moja akapitia maisha mazito sana. Unajua huko Somalia ukasema jina la Yesu wanakuua. Haleluya. Aseme yale maisha yakawa yameharibika. Anajiuliza mimi vitakuwa namna gani? Akataja jina la Yesu. Hata siku moja yeye sababu alikuwa ameokoka ni pastor, mama yake alikuwa ameokoka. Haleluya. Sasa sababu mauaji yanazidi, mateso yanaongezeka, kila siku wako na muwinda, mama akaenda akafuata mchungaji mmoja akamwambia, baba, mimi nataka huyo Yesu mliyempatia ule mtoto wangu, haleluya, niwapatie franga zote zenye niko nazo, mimi mtoshe ndani shuba simuue, niko na mtoto mmoja. Haleluya. Shule mtoto mmoja niko naye, Yesu ameingia ndani mwake mpaka Kenya naongea ni Yesu. Kokota napita iko natangaza Yesu. Akakutana majirani anatangaza Yesu. Akafika fasi kuko wagonjwa anasema Yesu. Sasa yule Yesu anataka mletea shida. Haleluya. Mchungaji akacheka akasema, mama, hata unipatie vyote vyenye unaweza nipa. Haleluya. Sisi tumepewa uwezo wa kuingiza Yesu katika maisha ya mtu, lakini hatujapewa uwezo wa kumtosha ndani. Haleluya. Haleluya. Mimi sijui kama wewe Yesu atatoka ndani mwako. Utamwacha? Niliwaambia mie ituru na santimetre sitaki ikuwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mie tukue kolesere siku zote za maisha yangu, na kakuwa pamoja nami kila siku, ndipo nitaimba nyimbo ya Zaburi 23. Inasema nini? Zaburi ya 23 inasema nini? Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Na kitu.
Unajua, kiwa ndani nitaimba ile Zaburi nikiwa na assurance ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nitakuwa na assurance kujua hata nikipita katika bonde la uvuli wa mauti, siwezi ogopa mabaya, maana yuko nami. Haleluya. Hata maadui wao wengi nitajua atanitengenezea meza mbele ya watesi. Haleluya. Amen. Sasa wakati unafika mu zone yako d'elevation, baada Mungu amekuvusha ndani, kitu kinafuata, Bwana anakupatia nyimbo. Haleluya. Unakuwa na nyimbo. Ambia mwenzako utakuwa na nyimbo. Mwambie kuna nyimbo inakuja kwa maisha yako. Kama jana waliimba waliokuwa nazo wametangatanga, kesho wataanza imba penye nazo wanapita. Haleluya. Kama jana walisema katakufa kamaskini hakataolewaka, kesho wataanza sema amefanya nini?
Amelunga.
Tena pale pale wenye walisema Bwana atafanya atie confusion wale maadui wakupende, njoo watakuwa na kuposte kokote kwenye utafika. Hapo ndio watafanya makaliko za kusema notre boss. Haleluya. Hapo ndio watasema rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa na watoto wanakufunjaka vidole vitatu, mama usinizoee, na wewe uko na maziwa, mimi nasujifanyizie. Kesho wale watoto watakufariji, ndio watakuletea masiperi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye alikutega mulonge akajua utakufa, atakapoona réussite yako inakuja, atapata haya na atakuja kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote waliokufanya vibaya ni muda yao wakuje kunyenyekea, kusujudu, kupiga magoti mbele zako. Ndio kwa maana mchana wa leo nataka nitangaze juu ya maisha yako ya kwamba kwa kuwa Bwana anakufikisha mu zone yako ya kuinuliwa, maadui wanaenda acha njia zako, vyombo vinaenda kukuachilia. Kama ni mapepo inakuvamiaka mchana na usiku, kwa jina la Yesu zikuachilie. Kama ni utasa uliokuwa nao, niko nasema uondoke katika jina la Yesu. Kama ni shida uliokuwa nazo, vifungo mbalimbali vikuachilie katika jina la Yesu. Nataka nisikie amena ya bien kwa wale ambao watatendewa. Nataka useme Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ni mchungaji, Sitapungukiwa na kitu.
Sema Bwana, wewe uliowatosha wana wa Israeli katika mikono ya Farao, nina imani nami utaniokoa. Wewe uliovusha wana wa Israeli ndani ya bahari ya Shamu, nina imani ya kwamba utanivusha jaribu niko nayo. Wewe uliyempatia Sara Isaka kwa miaka za uzee, nina imani nami utanipatia mtoto. Wewe uliyempatia Ana Samuel wakati amesemewa na mbanda yake Penina, wakati amezalilishwa mahali popote pale alipokuwa, wakati Alizarauliwa na wenye hawangemdharauaka. Nina imani ya kwamba na mimi utaniheshimisha. Wewe uliyemupa Lea unyumba na macho malienge yake, nina imani ya kwamba na mimi utanipa unyumba. Wewe mwenye haupendaki watu wakuwe déçus, ninajua ya kwamba na mimi sitakuwa déçu. Sema mchana wa leo utakuwa unasimama wima. Sema mchana wa leo, nataka ukuwe wima. Sema mchana wa leo, Bwana Yesu, ninakuamini. Ninachotaka ni kwamba unisaidie mchana wa leo. Nimegundua ya kwamba sijafika mu zone yangu d'elevation. Nimegundua ya kwamba niko na shida nyingi. Nimegundua ya kwamba nilitembea vibaya. Nimegundua ya kwamba sikuweza kuvumbula fasi yangu. Bwana nisaidie, unifanyizie shua. Nisaidie, uniongoze. Nisaidie, uniongoze.
Nisaidie
Nilitembea katika ulevi. Nilitembea katika uzinifu. Nilitembea katika uongo. Nilitembea katika kusema mabaya.
nitembea katika
Nilitembea kwa njia ya kiburi. Leo Bwana nisaidie, uniongoze.
leo. Bwana nisaidie, uniongoze,
Leo nisaidie, umwange mwangaza kwa maisha yangu.
nisaidie umwange mwangaza kwa maisha
Bwana nitoshe ndani ya kitabu cha mauti.
tosha katika kitabu cha mauti.
Niandike katika kitabu cha uzima. Niandike katika kitabu cha uzima. Anza maombi yako mchana wa leo. Karibu kwa maombi yako.
Masia unayeketi mahali pa kuinuka, asante maana wako Mungu anapotosha maisha yetu.
Bwana iko na pesa yako. Lakini kumbuka, ni kwa maombi yako ndiko utaokoka.
Asante maana hivyo neema yako.
Ni kwa maombi yako ndiko utapata neema. Ni kwa maombi yako ndiko utasikiliwa.
Asante kwa kutuonyesha neema yako.
Ni kwa yale mahitaji yako ndiko yatajibiliwa.
Asante kwa kutuhurumia.
Vile uko na viomba leo, maana yake unajenga jibu yako ya kesho.
Achilia neema yako itawale
Vile uko na viomba sasa hivi, maana yake uko na jubia zone ya majibu ile maulizo ambayo yako kwa moyo wako.
maisha
Sasa hivi anza jenga majibu sasa.
Yote ambavyo vimekosesha amani kwa maisha yetu,
Ile ambayo inakusumbua muda mrefu, anza ionesha Bwana.
mchana
Vile ambavyo vimesumbua jamaa yako, anza vionesha Bwana. Maisha yako ya kiroho ambayo imetembea vibaya, leo ndio siku yako ya kuamua.
kwa maisha
Leo ndio siku yako ya kuinuliwa. Leo ndio siku yako ya kusema Bwana nimebadilika, ya kusema Bwana nimebadilika.
maisha yangu vimefungwa, acha vifunguliwe Baba, achilia neema yako ionekane mchana wa leo. Uko Mungu ambao unatosha na unainuka.
Umezarauliwa, umeteswa, umeteseka, umeteseka muda mrefu, umesumbuliwa muda mrefu.
Vile ambavyo vimefungwa acha vifunguliwe, vile ambavyo vimekosesha maisha yetu vifunguliwe vizuri Baba. Asante maana neema yako yatosha.
Leo najua jibu iko.
Kwa jina Kristo Baba, maisha yangu, acha vizuri kwa maisha yangu, Baba,
Hakuna kitu kinachoweza dumu, kila kitu kinakuwaka na mwisho. Kwa hiyo wakati niko naweka mwisho kwa ile shida yako, kwa hiyo wakati niko naweka mwisho kwa ule uselibateri wako, kwa hiyo wakati niko naweka mwisho kwa ile uzinifu yako, kwa hiyo wakati niko naweka mwisho kwa ile ulevi yako, leo niko naweka mwisho kabisa.
achilia neema yako ionekane yako Baba, nifanye ushindi nifanye ushindi mchana wa neema yako machoni pako Baba, kwa jina
Anza weka mwisho kwa ile shida yako. Anza weka mwisho kabisa.
asante
Nataka watu wanaoomba mahali hapa, nataka watu wanaoomba. Nataka upandishe nivo yako ya maombi toka mwa kawaida, toka mwa ile kawaida. Watu wote wanakaa kama iko pembeni yako, msitingize, msimamishe.
achilia neema yako mfalme, achilia neema yako ionekane, katika Baba,
Usikubali mtu akae pembeni yako, msikubali mtu aoneshe uvivu pembeni yako. Watu wanaonesha uvivu ndani ya kanisa ni wale wanaoleta mapepo ndani ya kanisa. Watu wanaonesha udhaifu ndani ya kanisa ni wale wanaambukiza pepo zao kwa majirani zao. Nataka maombi yako isiwe kawaida. Kuna watu mpaka sasa hivi wako nasikia usingizi hapa, nikwambia ni vifungo pale penye mko mwishafungwa. Simama, toka mahali pale, tembea uanze maombi mazuri, tembea utoke ile mahali. Watu ambao wanakaa wote wasimame. Hakuja kuwaka position ya maombi ambayo wanaita kukaa. Position Kusimama.
Tutembee
Musa kila wakati anaombea wana wa Israeli, Biblia inasema wakati aliposhusha mikono, yani wana wa Israeli waliteswa. Yeye alikuwa simama wima, simama wima.
Tupatie Bwana, tupatie ushindi tupatie ushindi kwa jina la mwana wako Yesu Kristo.
Kama unachoka kusimama, upige magoti basi, lakini kukaa hapana.
Achilia kwa jina.
Angalia nani anakaa. Nataka watu.